Salamu alaykum.
Salamu bwana, karibu hapa.
Vipi hali?
Shukuru bwana.
Hali vipi?
Alhamdulillah.
Za shughuli.
Salama kaka.
Vipi?
Ila kheri. Niambie.
Naona upo umebarizi.
Hata wasiwasi gani?
Umetulia.
Mtulie bwana. Pumzika hapa, baadaye ninakoga, chakula msosi wangu ninakwenda kupata ulabu kidogo.
Huoni kama unamuuzi Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameharamisha pombe?
Mbona nakwenda kunywa afu narudi salama salimini? Kuna ubaya gani?
Mwenyezi Mungu ameharamisha tu kwa sababu ukishakunywa pombe tayari, yani vitu vingine vyote vinakuwa karibu sana kuvifanya. Sasa hayo tuayache hayo, tuache pembeni. Hivi nimemwona shemeji kule. Jua kali, kabeba beseni ndani na mboga za majani, sijui mchicha, sijui spinachi, sijui matembele, sijui majani ya maboga, anakwenda anahangaika kwenda kuuza na jua linamwakia namna ile. Wewe huoni kama tabu ile?
Sasa wewe ulikuwa unataka nyanya nini?
Hapana. Sio kama nilikuwa nataka nyanya, isipokuwa mimi yani yeye anavyozunguka kule juani na nini anavyohangaika, alafu wewe umekaa umebarizi namna hii, yeye atafute hela chakula alete hapa, chakula kipikwe, wewe unakula, kazi yako umekaa unakula tu. Yani hili mimi ndo tatizo langu. Naona kama vile wewe umtendei wema yule mwanamke.
Sasa tuliambiwa watu wote ni sawa. Mwanamke mwanamume wote ni sawa.
Usawa?
Haki sawa wote.
Waliposema binadamu sawa, hawajamaanisha kwamba usawa wenyewe uko namna gani. Yaani usawa wake ni kwamba mfano mimi nikijikata na kisu hapa, nitaumia na damu itatoka. Na yeye akijikata kisu hivyo, lakini kuna majukumu ambayo wewe unatakiwa wewe kama wewe uyatimize. Inaonekana majukumu yale wewe unayakwepa kuyatimiza.
Mimi nadhani hili swala gumu kwangu mimi. Kwa sababu ule ni mradi wake. Kachukua mkopo wake mwenyewe. Mikopo ya riba riba, kachukua mkopo wake mwenyewe. Anafanya fanya. Mimi sikwambia wacha hiyo, wacha hiyo, wacha hiyo, si vizuri.
Kwa hiyo na wewe hela zako unanywa pombe.
Sasa tufanye nini?
Na mimi nafikiria amechukua mkopo huo, wewe ndio unasababisha achukue ule mkopo. Kwa sababu wewe hutimizi majukumu yako hapa nyumbani. Wajibu wako huutimizi hapa. Kwa hiyo kutokana na kutotimiza wajibu wako, yani maana hapati chakula, hapati nguo, unaona maisha ya taabu. Kwa hiyo akaona bora achukue muda ajihangaishe kwa kufanya biashara. Vile anavyozunguka huku na huku, jua linamchoma na nini. Mfano akatokea mtu fisadi. Akamuuliza, wewe kwa siku unapata shilingi ngapi? Yeye akasema mimi kwa siku ninapata 15,000. Yule mtu akampa 20,000, alafu akaingia naye guest kwenda kufanya naye madhambi. Wewe huoni wewe utakuwa umeshiriki kwenye hilo?
Sikiliza. Ikiwa yeye katoka nyumbani mguu mosi mguu pili, ana neno dishi lake la mboga kwenda kuuza. Halafu akachukua pesa akailibiwe, halafu akafanya zina, basi makosa yake. Tupo mwe huyo.
Hilo wewe ndio utakuwa umelisababisha. Alafu pia nimepita pale kijiweni nimemkuta binti yako pia. Kakaa pale kazungukwa na watoto wa kiuni. Kavaa hovyo.
Yale sio mavazi ya watoto siku hizi.
Sepa sijui nini na nini maneno.
Yale ndio mavazi ya watoto siku hizi. Vibukta paka humu, vimini, na vile vingine vitu nini mmoja nini vile paka humu si vile.
Mimi sijui, labda wewe ndio unieleze. Mwenzangu naonekana kama wewe mwenzangu mahiri sana kwa hayo mambo, lakini mimi siyajui. Nikamuuliza kwa nini unafanya sasa? Mimi natafuta hela, baba yenyewe aleti hela nyumbani wala nini. Kwa hiyo mimi nachakalika na mama naye anachakalika. Sasa hapa inaonekana wazi kwamba tatizo liko kwako. Na mimi wewe kama jamaa yangu lazima nikwambie.
Kwanza mimi sina wakati wa kuchunguza chunguza mtu. Nikitoka hapo mwenyewe jioni nishiba mwenyewe ndio kwanza kwa ba, nakuja masangango nikirudi niko lachi lachi. Nalala, nitafuta mtu kava bukta kava chupi saa ngapi?
Na ndio maana nikasema kuna sehemu wewe umeacha kusimamia wajibu wako. Kwa hiyo wewe simamia wajibu wako. Hiyo nakupa kama tafakari, tafakari hiyo. Umeelewa bwana? Hiyo tafakari. Salamu alaykum.